Unajua kwamba ni kitu kimoja hapa.
Kweli.
Swala la huyu mwenyekiti mpaka nafikia tu anafanya matendo kama haya hapa. Tatizo ni ushirikiano. Hapa kijijini hatuna ushirikiano.
Hivi yule mwenyekiti unaweza kufanya naye ushirikiano huo? Mtu asiyekubali kushauriwa, eh? Yaani anakaa anafumbia macho baadhi ya mambo, mimi nashindwa kwa kweli kumuelewa. Yaani kwa kweli.
Unajua huyu mwenyekiti sisi wenyewe ndio chanzo cha kufanya mpaka awe hivyo. Kwani sisi kama vijana tunashindwa kuamua chochote kile kuhusiana na yeye? Alafu isitoshe sisi ni watatu na tunatosha tu kumfanyia kitu.
Unaona? Unaona sasa?
Kwanza mimi nina uchungu, kampigisha babangu fimbo hadharani namuona sema nilikuwa bado mtoto, nilikuwa sina cha kuamua. Ila mpaka sasa hivi leo inaniuma na nitalipiza kisasi. Kwa kinachotakiwa hapa ni sisi wenyewe kwanza kujipanga kuwa mfano wa vijana wengine.
Inawezekana. Kwani atatufanya?
Inaweza ana chochote, kwani ana nini?
Tunamfuata tunamwambia ukweli.
Basi
aache tabia ya kufumbia baadhi ya matukio
macho. Kwanza anafanya kazi gani yule? Anakula tu amegeuza kijiji kama chumbani kwake.
Yaani mimi nashindwa kumuelewa. Yaani amejikalia kalia tu kama vile see. Yaani sielewi.
Tatizo ni ushirikiano.
Hawezi kutufanya chochote mama, kwamba kama inawezekana, yani yule pale ni kumpa makavu tu kama mwenyekiti, wewe ufai, ufai kweli, ufai kabisa. Hicho tu ndo cha msingi.
Yaani mimi yule jamaa kwa kweli ananikera. Yaani nashindwa kumuelewa. Sijui ni sea.
Sasa
Salama.
Salama, mambo.
Vipi? Umeona? Nashindwa kumuelewa.
Njoo basi.
Zuena.
Oa. Njoo, mbona unaenda mbali, unasalimia mbali?
Mimi hamna. Shwari.
Poa.
Shwari za siku.
Nzuri.
Sasa hivi amependeza.
Tulia niwaache baadaye.
Sasa jamani.
Umependa, amenenepa bwana. Umeona sasa? Kwa hiyo maana mimi nachokifikiria cha msingi sasa ni kama tulichokiongea.
Na mimi ndo yaani mwenyewe ndo wazo nimeliona.
Kutoka watu mfuate, kwani ni nani? Yeye ni nani?
Wajumbe wenzangu, sijafurahishwa na kitu ambacho kimetendeka katika kijiji. Kona Juma anakuja kuchukua katika kijiji na kwenda kutoa kafara. Nani hajui kama Debora anaenda kuolewa kijiji cha tatu? Nani hajui? Alipenda kuolewa ndio maana anakwenda katika kijiji. Na nyie wajumbe mmekaa mnafahamu hili swala. Sipo tayari kuona Juma anakwenda kutoa kafara kisa Debora. Natuma vijana waende kufanya upelelezi kule, kujua Juma yupo hai au amekufa. Na sisi lazima tutoe kafara hapa kwa kijiji. Sipo tayari. Mmekaa wajumbe na mnalijua hili swala. Bigirimana.
Mheshimiwa, hii swala la kutoa kafara bado ngali mapema sana. Vizuri hivyo umesema tutachukua vijana kwenda kutuma kule upelelezi kama Juma bado yuko hai au ameshafariki. Ni swala zuri sana.
Hichi ni kijiji cha mashujaa. Lazima tuhakikishe Juma yupo au hayupo. Vinginevyo tunatoa kafara hapa. Sitaki kusikia ujinga wote unafanyika hapa. Lazima ifanyike hivi. Na lazima tutende hivi. Wanakuja kuchezea katika hichi kijiji. Wanakuja kujitawala katika hichi kijiji. Kuchukua watu tu ovyo ovyo tu. Sipo tayari. Nendeni huko kafanye upelelezi.
Kweli, mwenyekiti kwa sahihi.
Nataka ripoti haraka iwezekanavyo.
Acha tukafanye upelelezi. Sawa. Twende. Mwenyekiti, tunatoka.
Siwezi kukubali. Nasema siwezi kukubali.
Kasota. Kama nilivyosema ndugu yangu, mi tabia za mwenyekiti mimi sizipendi.
Ndio.
Ana tabia mbaya mbaya sijapata kuona. Haiwezekani kila mtu anayefanya kosa katika kijiji atolewe kafara.
Ni kweli Zito. Hata mimi inaniuma kuona wanakijiji wenzangu wanateketea, wanazidi kufa kila siku kila siku. Na mimi sasa nitachokifanya katika wanakijiji wenzangu, nitawaomba hata kula zao. Wanakijiji kila siku wanatolewa kafara kila siku, matokeo yake tutaisha. Sasa mimi nikigombea wenyekiti hawezi kunipa.
Mimi ni wa kwanza.
Hapo unapita baba.
Eh?
Hapo unapita. Kwa sababu kwa mambo anayoyafanya sasa hivi mwenyekiti, mimi na imani wananchi wengi kwa sasa wanamchukia.
Mimi nakupa.
Eh?
Mimi nadhani unapita.
Kwa mimi?
Eh.
Unapita. Kwa kijiji lazima tumpinge mwenyekiti kwa anayoyafanya.
Eh? Naomba Mungu.
Oa, isha kuwa nuksi.
Kwani ameondoka? Ameondoka.
Kweli? Naondoka.
Hebu twendeni. Sasa hapa imeshaingia nuksi, twendeni. Tunaweza kufa.
Wewe leta uamua.
Mwenyekiti. Shikamoo.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Karibu.
Shikamoo.
Karibu mzee.
Ndio.
Karibu. Naona vijana mmenitembelea mimi. Naona vijana wanapokuja kwa mwenyekiti kuna heri kidogo.
Hatari.
Huku safi tu.
Vipi maendeleo ya kijiji umeonaje?
Ha? Hmm?
Vipi maendeleo ya kijiji?
Mabaya.
Ufai. Ufai kabisa mwenyekiti, ufai wewe. Yaani ufai mwenyekiti, ufai.
Nini? Sifai.
Yaani ufai kabisa mwenyekiti, ufai.
Yaani si mpaka mwenyekiti mpaka sikufikia hatua kusema kwa kulingana matendo yako ambayo unayafanya. Yametuchosha.
Mwenyekiti, kwani hujui? Ina maana huelewi yanayofanyika humu kijijini, si ndio? Mwenyekiti, wewe ndio kiongozi wetu. Kwa namna nyingine wewe ndio tunakutegemea. Lakini wewe ukikaa huna lolote unalijua, unafikiri sisi tutakuelewa vipi? Mwenyekiti, natumai wewe unachokijua ni kula tu.
Tu.
Huna cha msingi kingine unachokijua.
Sasa mmekuja kunitusi.
Sio kama tumekuja kutukana mwenyekiti.
Hapana, tujaja kukutusi.
Mmekuja kunitukana?
Yaani ni uvi kifupi mwenyekiti. Alafu isitoshe sisi kwanza tumekuja hapa ni kwa jambo moja, sisi kukupa tu ukweli. Haya tunayaongea hapa sisi ni kutoka moyoni mwetu. Hatubahatishi. Haiwezekani.
Mnanisimamia. Sasa mnanisimamia.
Sisimami. Na mimi naongea tu ukweli mimi sijasimama, naongea ukweli.
Mnanisimamia.
Mwenyekiti angalia, mtu anatoka anakuja hapa, acha tu kujitawala, wewe upo tu hapa wewe kama mwenyekiti, kipo unachokifanya sasa?
Sasa unanisimamia.
Mimi naongea tu kweli, sisimami.
Unanisimamia sasa. Mnakuja kunifundisha utawala mimi.
Sio kukufundisha.
Mwenyekiti, wewe kijiji hichi umekibwetesha.
Sasa mwenyekiti, nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe unafahamu kwamba Juma yuko wapi?
Yuko wapi?
Juma yuko wapi? Juma yuko wapi?
Juma yuko wapi? Juma, wewe umekaa tu unafumbia macho na kati ni kijana wako mmo kijijini.
Kwamba unajua. Utasema kama vile sio binadamu.
Nimesema swala la Juma mnaniachia.
Hapana mwenyekiti, hapana.
Tuna haki ya kuuliza Juma yuko wapi?
Nataka nikuulize kitu kimoja. Juma, wewe unasema ni mwananchi wako kwamba haya, nataka nikuulize kwamba ile familia yako ndio unaihudumia.
Kama mtu wako wa kijijini Juma yuko wapi?
Wewe si ndio mwenyekiti? Kwamba Juma anakuja anachukuliwa, anaenda kufanyiwa mambo yasiyostahili. Wewe umetulia.
Kweli.
Wewe kama ungekuwa una maana, ungemchukua mke wako au mtoto wako ukampeleka kula Juma ukamleta. Na umuhimu ndani ya kijiji.
Nimesema swala la Juma niachieni mimi. Mimi ndo ninajua Juma yuko wapi.
Tukuache.
Mwananchi wetu sote tuna haki ya kujua nani Juma yuko wapi.
Yuko wapi na kijiji? Yaani mwenyekiti sasa hivi
Yaani Juma hangaike tu, wewe ni mwananchi wako, wewe ndio unajua. Unajua nini?
hichi kijiji wewe umekigeuza kama chumbani kwako.
Hapa.
Lakini mwenyekiti sisi
Panapokosea na stahili tuseme. Tukienda kufanya unafikiria.
Nimesema niachieni swala la Juma, mimi ndo ninajua.
Mwenyekiti, kuachie wewe kiaje?
tukuachieje mwenyekiti? Tuachieje mwenyekiti?
Mimi ndo mwenyekiti wa hichi kijiji.
Tuachieje?
Na nafahamu kila kitu.
Au lengo lako unataka tu tuone kwamba sisi ni watovu wa nidhamu. Hao ndio unataka tu tulaumu hivyo.
Ndio shida yako.
Na ndio maana mimi juzi kipindi napita kule chini kule kwa mzee Uhamu. Nikakuta wale vijana wakuzungumzia wewe. Wanasema wanataka wakupindue.
Wewe utoke kwenye madaraka.
Mimi
Wewe huyo huyo.
walishindwa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Hamisi, alikuja kutaka kuvunja tawala huu, alishindwa. Kamwambieni baba yenu, watu wa sasa unajua.
Wewe.
Kwa Hamisi alitaka kuja kutawala hapa, nilimtoa kafara.
Basi najua umemtoa kafara.
Eti hao labda nawe umemtoa kafara.
Wewe babako nilimchapa bakora.
We baba yangu ulimteleza kwa sababu alikuwa ni mzee, lakini sisi lazima tutetee haki yetu hapa. Sisi kama vile tutasimama kama vijana hapa.
Wewe
Ni kweli.
nyie watoto
Watoto
Mwenyekiti.
nasema hivi
lazima utoke madaraka.
mimi
Mwenyekiti. Hivi unashindwa kutumia hekima yako.
Utatoka nani wewe? Umekuwa nani wewe? Utatoka.
Kama mimi baba yenu anafahamu historia ya Hamisi.
Sasa utapambana na hao vijana.
Anafahamu.
Sisi na sisi wenyewe sisi ndo vijana. Mimi ndo mazoba, lazima utajua tu kama sisi vijana jijini tutafanya tunavyojua wenyewe.
Nasema hivi. Nyinyi wavuta kwanza, nyinyi wavuta bangi. Naomba mtoke kwangu.
Mvuta bangi wewe ongeje maneno ya maana.
Naomba toka.
Sawa, tunaenda.
Naomba mtoke kwangu. Naomba mtoke kwangu.
Ukweli unauma mwenyekiti, ukweli unauma.
Hamnijui nyie. Hamnijui nyie. Kauliza wazazi wenu.
Ukweli
Kauliza wazazi wenu wanafahamu mimi. Mwenyekiti wa hichi kijiji nani?
Nani? Ili mradi ukweli umefika kiivo na umeupokea.
Toka! Toka.
We nani? Maboga, Maboga.
Mnakuja. Kutaka kunitukana.
Hivi. Ujasiri wa kuja kumfokea mwenyekiti umeutoa wapi?
Haufahamu utawala.
Yale magenge ya tumbaku unayaona?
Shusha utawala mimi. Ngoja. Tawaonyesha.
Mwenyekiti, mimi na wazo langu ni kwenda kushaurisha wazazi wao kwa sababu hili jambo wazazi wao wangelijua, wangefahamu.
Jamani, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Hawa watoto wameshindikana kwa wazazi wao. Nitawafundisha mimi kwa kuwatoa kafara. Lazima niwatoe kafara hawa vijana. Lazima niwatoe kafara.
Hawa watakuwa sio wao. Hao watakuwa wametumwa na wazazi wao. Na kama sio wazazi wao, basi watakuwa ni watu baki ambao wao watuma. Sio hivi hivi. Ndio.
Sasa ule wa kofia ule. Ule mtoto nikashesha.
Kopa. Kopa. Wakina Kopa.
Hawa wakina Kopa wanaboga. Afu mama wachane naye ule mimi jirani yangu utamalizana naye. Ndio kama kosa tumiki.
Na ndio nimezungumza, tunawatoa kafara hawa watoto.
Kama nilivyoambia, Yesu ndio pale kunisaidia. Sijui ningekuwa kwenye hali gani mpaka sasa hivi. Na sijui kwa alikorudi watakuwa wamemfanya nini.
Debora, unaonaje sisi tukurudishe tu kwenu?
Hapana. Kwa sababu hata nyumbani nitafika.
Kwa maana wazazi wetu wakijua kwamba sisi tumekuficha humu ndani, tayari ni matatizo. Mwenyekiti wa hichi kijiji akijua kama sisi tumekuweka humu ndani Debora, tayari wanatutafutia sisi matatizo pamoja mimi na mdogo wangu. Ni bora tu sisi tungekurudisha kwenu.
Hapana.
Odi.
Karibu.
Jamani.
Karibu.
Karibu Zuena.
Zuena, hebu tukae.
Karibu tukae. Tukae.
Asante.
Hebu tukae.
Zuena, karibu.
Naona mna mgeni.
Tuna mgeni, karibu.
Debora. Mambo. Debora, za siku jamani. Tangu umeolewa mpaka ndio leo tunaonana tena. Vipi?
Afi.
Mimi kupitia kuhusu safari.
Ile safari hatuenda kwa sababu mama hayupo.
Mama hayupo kwa sababu mna mgeni. Hatuwezi kuondoka kwa sababu sisi ndio tumebaki na nyumba. Tutaenda siku nyingine. Okay.
Kweli?
Kweli. Basi ngoja mimi niwaache kwa sababu nimepita kwa uliza leo kama tunaenda au hatuendi. Sababu mama amenituma chumvi, ngoja.
Haya bwana, sisi tuko utatuwakilisha eti.
Haya, haya.
Haya, bye. Haya.
Hivi. Huyu mna urafiki naye?
Ndiyo, ni rafiki yetu.
Tena kipenzi.
Mnavona hawezi kutoa siri yoyote.
Wala hawezi kumwambia mtu. Navyomfahamu mimi Zuena, wala hawezi kumwambia mtu hizi taarifa kwamba uko hapa. Ondoa shaka. Nisikia Debora.
Sababu inakufanya usiende shamba?
Naumwa.
Yaani wewe zikianza tu habari za kwenda shambani wewe unaumwa. Wewe si uvivu. Kwa hiyo usipenda shamba. Kazi za hapo utafanya.
Kazi gani kwani hapa nyie mkienda shamba hapa kuna kazi gani? Kupika tu, kupika hapa si mimi nitakuta nimepika.
Maji.
Wewe naye.
Kwani mimi nakusema wewe?
Unajishuku.
Karibu. Karibu
Asante.
Shoga leo umetutembelea tutahama mji leo.
Jamani, sijaje hapa. Nyie ndio hata kuja kutoa amjui kumtembelea.
Karibu mwai.
Basi wacheni kwanza na hayo. Hapa nina jipya.
Waambie.
Yaani kitu ambacho nilichokiona kwa siku ya leo. Yaani hamwezi kuamini. Hivi mna habari kama Debora yupo kina Hadija?
Debora unamjua mimi.
Debora huyu huyu.
Wewe hizi taarifa umetoa wapi?
Nimemuona kwa macho yangu nashuhudia. Yuko kina Hadija ndani.
Una uhakika?
Na uhakika 100%.
Yaani wewe unasema uongo. Debora huyu?
Kwa mimi Debora simjui. Debora nimekuta kina Hadija. Debora mimi namsalimia haitiki. Kimya. Debora mambo kimya. Za siku kimya. Hakunijibu, alikuwa anatoa Debora inama inama. Nikaamua kuoga na kuondoka.
Zuena, unafahamu kama Debora anatafutwa?
Debora najua kama atakutoka katika hichi kijiji. Na mimi ndio maana nilimkuta ndani ndani. Sikumkuta nje, nilimkuta ndani. Nipo msalimia Debora za siku.
Ndani kwa kina nani?
Kwa kina Hadija.
Sasa kwa nini usiende kumwambia mwenyekiti?
Hizo taarifa ni hatari. Yaani wewe unazipata hizo taarifa tunakuja kutuambia sisi.
Dalozi, shoga yako ni muongo. Kwa sababu Debora kakimbia katika hichi kijiji, iko kijiji cha tatu. Hichi kijiji tena karudi kufanya nini Debora? Katajua kabisa anatafutwa. Sasa na akishikwa anatolewa kafara, anakuja kufanya nini kwenye hichi kijiji?
Alafu kinachoniumiza kichwa, yaani mwenyekiti anamtafuta Debora. Sasa itakuwaje utuambie kama Debora umemuona wewe?
Debora jamani, msika kama mko mnabisha mguu wenu mguu wangu nimpa kina Hadija mkamuone Debora. Yumo ndani kina Debora amefichwa. Sasa habari ndio ishafikisheni ujumbe basi. Kwa elini babu. Na nangu dukani.
Haya mwaya shoga, karibu Haya.
baadaye.
Ni bado hajaniingia akilini. Yaani tufanye tunavyojua mpaka twende tukamuone kabisa kwa macho yetu. Kama mko pamoja na mimi sawa, twendeni.
Sasa cha kufanya tumuivishie mama.
Na tutakula kweli na hilo gengeleni.
Shikamoo.
Shikamoo. Marhaba. Yaani tangu asubuhi nimetoka pwe, mmelala sasa hivi ndo mnaamka.
Mama, si tushapika tushaivisha. Wewe kama unataka kula sema tukupe chakula.
Chini mama, mbona wewe?
Nikae chini hapo mtaniambia nini? Mimi nasikia njaa.
Mama, leo tuna habari mpya.
Haya na maneno yenu hayo mazuri.
Kaja rafiki yake Dalozi.
Sasa unamfinya, siniambie, niambie.
Mwaya mama nakwambia. Kuna mtu kaja hapa. Kaja kutuambia kwamba Debora kaonekana katika kijiji chetu.
Sio kuna mtu mama, Zuena rafiki yake Dalozi.
Sisemi hata sana watu wakaja kuwasikia. Hivi nyinyi mfahamu kama Debora anatafuta huko ndani ya hichi kijiji? Leo mnaongea neno kama hilo jamani, jamani, jamani.
Mama, sisi tumeshangaa. Yaani hatujiamini mpaka sasa hivi.
Sasa kama mlikuwa mnataka kutafuta matatizo sana, naona kama mnataka kupitiliza. Mungu wangu. Hivi kweli mnapoongea maneno kama hayo, mna imani mwenyekiti akijua mtasema nini nyinyi?
Mama, si ndio maana tumeongea hapa na wewe upo, tumekwambia tu wewe na wewe ujue.
Sasa jamani, haya maneno yaishie hapa hapa. Yaishie hapa hapa, asitokee mtu hata kulitoa humu ndani na kulipeleka nje. Shauri yenu.
Ila mama, huyu Zuena huyu atakuwa amemuona Debora.
Hauwezi kuwa na uhakika kwa mtu ambaye hujamuona. Uhakika umeutoa wapi?
Mama yeye sasa mbona akasema eti amemuona tena akawa anamuongelesha kabisa, anamuongelesha afu yule kakaa kimya Debora.
Yule mtoto lakini mnamjua nyewe Zuena yule, mnamjua Zuena kwa kutunga mambo nyewe. Hey, shauri yenu. Mimi naona mkada maneno. Ujingani nimekataa msio mnaniambia tena hata siku hii. Tumeelewana jamani? Yaani haya maneno yaishie hapa hapa, nisirudi tena kuyasikia hapa.
Nyie sikilizeni ndio. Mimi sina mkubwa. Sasa tunaondoka hapa, tunamtenga tu chakula kisha kula. Mguu mmoja wangu, mwingine wenu. Tunajifanya tunaenda kisimani. Tukahakikishe mpaka tumuone Debora kwa macho yetu, sawa?
Hilo ndo la maana.
Sasa mimi nikamtengea chakula.
Na huyu Debora kama yumo ndani kweli, hiki kijiji sijui sijui atafanya. Uso wake sijui ataupeleka wapi. Mwenyekiti alivyokuwa mkatili. Mimi hadi namuonea huruma.
Yaani nakwambia sio yaani nakwambia atamkatakata sijui ni mapanga sio atafanyaje mbele ya wananchi. Nakwambia atajishuhudia hicho kifo cha nani? Cha Debora, atajuta.
Yaani atajuta, unajua atajuta. Namuonea hadi huruma.
Siku yenyewe sijui Mungu wangu simpati picha Debora.
Tumeonyesha udhalili kabisa ndani ya kijiji. Unafahamu ujio wa Debora ndani ya kijiji? Hajajua.
Hapana, tu taarifa yote ile.
Hapana mwenyekiti.
Kama mimi mwenyekiti nasikia taarifa juu juu, nakuja kuambia na wajumbe wa kijiji. Najua nyinyi mtakuwa mnafahamu ujio wa Debora katika kijiji.
Mwenyekiti, tufahamu chochote kile.
Hamfahamu. Sasa nawatuma mwende kwa kina Asha. Mlete Asha hapa. Sawa. Sasa mnanielewa vizuri?
Ndio.
Haraka iwezekanavyo ni muone Asha hapa.
Atakuwa anafahamu ujio wa Debora.
Haikosekana Asha.
Akikosekana Asha, mama yake pia atakuwa anajua swala hili la Debora kufika katika hichi kijiji. Inaonekana utawala wangu haufai katika hichi kijiji. Yaani watu wanaingia katika hichi kijiji sijui. Nina wajumbe kabisa. Uongozi wangu haufai. Na lazima nifanye chini juu. Nisimame mara katika uongozi wangu. Siwezi kukubali mtu anakuja kwenye kijiji ovyo ovyo bila nikujua.
Oje, oje. Oje.
Karibuni.
Za saizi.
Salama, karibuni tu.
Saizi mama.
Salama tu.
Wakina Asha tumekuta.
Nasha hapo. Kulikuwa kuna nini?
Wakina Asha wanaitwa na mwenyekiti. Inasemekana kwamba wenyewe ndio wanajua taarifa ya ujio wa Debora hapa kijijini.
Hawapo, wametoka. Alafu hayo mnaongea wala sio kweli, kwa sababu mimi mama yao sina hizo taarifa. Ndio kwanza naanza kuwasikia nyie hivyo.
Kwa kuwa nao wako, tumeagizwa mwenyekiti. Twende na mama yao ili waweze kutoa taarifa kamili.
Mimi siwezi kwenda kwa sababu mmenikuta ndio kwanza nataka na safari zangu naenda huko.
Basi. Waambiwa nao. Wataporudi basi wasitoki. Tarudi jioni.
Sawa.
Sawa mama.
Ndio. Hata tatizo. Kwa sababu watoto niliwaambia hawakutaka kusikia. Huyu mzee alivyokuwa mkali, mimi nitamweza huyu. Rosi! Rosi!
Hey!
Hebu waite wenzio huko.
Ona huyu mama.
Rosi. Muda wote Waswahili walisema asosikia la mzazi wake. Naamini kabisa dunia inataka sasa kuwafundisheni nyie. Wajumbe wametoka hapa muda huu huu. Na wamedai kwamba jioni msitoke watarudi. Sema. Asosikia la mkuu basi atakuja kupata matatizo duniani. Hivi zile taarifa za kuhusu Debora kuingia katika kijiji hichi ni nani alizitoa hapa na kwenda kujieleza huko nje?
Mama, na wasiwasi na rafiki yake Darozi. Darozi rafiki yako ndio kayatoa maneno hapa kapeleka kule kwa mwenyekiti. Sasa hili swala mtajua nyewe wenyewe, mimi alinihusu.
Mama, sisi tujamwambia mtu yoyote.
Sasa ndugu zangu, ni kazi imeanza.
Hizo taarifa nitakuwa umezitoa hapa.
Hilo swali sasa la kuniuliza mimi, hili swali mtakao muulizane nyie, kwa sababu niliwakatalieni ala ala. Na haitoshi mwenye, yaani jioni mkisikia tu nyayo zozote za mguu, mkisikia hodi msiitike na wala msitoki ndani. Kaeni humo humo ndani, mkijitia kutoka shauri yenu, mimi simo. Simo kabisa.
Si utusaidie mama uende wewe, lakini si unajua mwenyekiti alivyokuwa mkatili vile, si twende sisi. Mama nenda wewe.
Lakini mama, watoto wako. Sasa ukishasema hivyo unafikiri sisi utatupeleka hapa mama? Hii ishakuwa tatizo, tujije kigine kulitatua.
Yaani mimi ndio tatizo, mimi simo.
Mama, sasa usiongee hivyo. Hili ishakuwa tatizo. Sasa ukishaongea hivyo sasa unafikia inakuwaje?
Kwa sababu ni muda mwingi sana na wakatazeni.
Sasa mama ukishafikiri wewe ukishafika kwa mtu tunafanyaje?
Mimi sijui mtafanyaje.
Mwanzo tulikuwa tunaongea habari tulikuwa ni sisi tu familia. Sana hata kama ametoa maneno hapa.
Na wasiwasi na rafiki yake na Darozi.
Mimi sijui hayo, kwa herini na hivi naondoka. Sasa basi wakija mkisikia hodi wala msiitike.
Sasa mama, hebu tujadili.
Mimi na wasiwasi na Zuena wako huyo. Kila siku naambia
Mimi jamani natoka.
Mwenyekiti,
sitaki tena kusikia neno la mtu, kazi kwenu.
Lakini mama, tuje kwanza tuongee ili swala tulimalize mamangu. Sasa tutafanyaje?
Mimi ndio nimeshamaliza hivyo, nimewaambia hivi kaeni ndani. Mkisikia hodi wala mkisikia msiitike.
Kwa nini mnataka si mwenyekiti atoe kafara? Sasa tunafanya.
Maana hizi taarifa zilikuwa tunaongelea hapo, tulikuwa mimi na wewe na mama.
Rozi, sitaki kunaona kati rafiki yako. Darozi mbona unakuwa ni mkorofi kati rafiki yako ndio kasema ni rafiki yako, sababu rafiki yako ni shushushu sana.
Huyo rafiki yangu alikuja kutuambia sisi. Mimi nahisi wewe ni kimdomo mdomo sana, ndio kama sio taarifa hapo umepeleka mitaani.
Hujui. Yule akileta maneno hapa anatoa hapa anapeleka jumba nyingine.
Akitoa kule anapeleka kwingine kama vile umjui. Sasa ndo hapa imeshakuwa hivi. Tena mimi sinihusishe kabisa. Simo.
Na sasa na Zuena na yako na rafiki yako wewe. Rafiki yako wewe.
Kwani uongo?
Sasa nyie kosa tukae tujue tunafanya nini, mnaanza kulaumiana ni wewe ni wewe ni wewe. Kwa mimi mtu mzima na akili zangu naweza nikatoka hapa nikaenda kupeleka hizo taarifa.
Wewe kaa chini, bakieni na jadili wewe na mdogo wako, mimi hayanihusu.
Yaani siku hizi umekuwa na kimdomo mdomo wewe. Sasa wewe tunafanyaje? Ha?
Kwa kweli mimi sijui. Maana huyo Zuena mwenyewe huyo. Hey, akikwambia neno kwanza anaweza kukuchamba hadi wewe mwenyewe. Ndio tabia alokuwa nayo. Sasa mimi sijui hapa utafanyeje. Kupokea pokea tu maneno na taarifa msizozijua. Kazi kwako.
Hoja.
Karibuni.
Sasa hivi.
Salama. Karibu.
Asante. Mama, tumekufuata wewe. Kwa nini mama umekuwa mtu wa matukio katika hichi kijiji? Umekuwa mtu wa ajabu ajabu katika hichi kijiji. Unaficha wahalifu katika hichi kijiji. Kwa nini unakiuka amri ya mwenyekiti? Nimetuma wajumbe walete watoto zako, lakini umekataa. Na unachodai katika hichi kijiji nini? Unachodai kuna hichi kijiji ni nini? Umekuwa mtu wa matukio sana wewe mama. Umekuwa mtu wa ajabu katika hichi kijiji. Unaficha wahalifu wewe, unaficha watu wa ajabu ajabu wewe. Hujui kama Debora mwanakijiji wa hichi kijiji? Lakini unamficha Debora. Na unajua mila desturi ya hichi kijiji, anakeficha mtu ambaye sio mwanakijiji anatolewa kafara. Sasa wanao lazima watolewe kafara. Na endapo tarudia matukio kama haya, nitakufukuza katika kijiji changu. Naomba uwe makini.
Ndio, nadhani umesikia.
Mwenyekiti sio mwenyekiti niko kweli ananitafuta kwa kitu gani? Yaani kila siku mwenyekiti ni mimi na watoto wangu, ni mimi tu na watoto wangu. Hivi lakini mwenyekiti sana naona mimi kitu gani? Ah. Liwalo na liwe bwana.
Dada, unajua mimi njaa inauma. Hapa namalizia tu hivi hivi hapo kwanza naosha bakuli mbili na sufuria la ugali hapa. Naenda kuweka chungu cha ugali kwanza, vingine namalizia baadaye. Nikimaliza naweka chungu cha
Hodi! Hodi!
Unajitafutisha vya aibu.
Karibu.
Za hapa.
Salama, shikamoo dada.
Marahaba.
Mbona hivyo kuna tatizo?
Zuena nimemkuta.
Hayupo.
Kuna tatizo? Kuna tatizo kubwa sana. Mwana Zuena akija mwambie kuanzia leo nisirudi kumuona nyumbani kwangu. Hivi nyinyi mna habari kama Debora yuko katika kijiji hichi?
Debora.
Sasa mdogo wenu Zuena kaondoka hapa anakuja kuambia wanangu kwamba Debora yuko katika kijiji hichi. Nani asiyejua kama Debora anatafuta katika hichi kijiji? Sasa akija hapa mwambie siku yote nikamuona nyumbani kwangu. Yaani nitahakikisha nimemburuza yeye huyo Zuena mpaka nifikishe kwa mwenyekiti wa kijiji. Mwekeni mdogo wenu chini. Na mwambie kabisa hiyo tabia ya kukosa kuwa anashinda kwao. Haangalii jua wala mvua, kutwa zima manyumba ya watu. Kuanzia leo nisirudi kumuona nyumbani kwangu. Akija mumfikishie hizo taarifa, mimi naondoka.
Dogo. Kila siku hapa nyumbani nashinda na washauri.
Lakini dada, hivi mdogo wetu vipi?
Lakini nini? Lakini nini? Kila siku nashinda naongea hapa na washauri kama mkubwa wenu, lakini hamtaki kunielewa.
Ukimwambia aende shamba anakataa. Na wewe ukimwambia anamwambia baki, abaki na nyumba, baki na nyumba. Hatima yake ndo haya sasa.
Mimi naona huu ni msalaba tu nilioachiwa.
Usiseme hivyo dada.
Ndio maana yake niongee nini? Mtakuwa watoto wa aina gani ambao hamshauriki? Zuena, umetoka wapi?
Mimi
naongea na nani?
Nimetokea kule kwa rafiki.
Toka asubuhi mpaka saa hizi kwenye nyumba za watu, mbona wenyewe hatujaona hapa?
Toka kwa rafiki yangu. Rafiki yako yupi? Eh?
Hajawahi kufika hapa.
Wewe unafuata nini kwao? Unafuata nini? Mbona uko unatutia aibu katika hichi kijiji Zuena?
Wewe ni mtoto wa aina gani? Wa kike ambao hujui kuamka unafagia, kuamka unaosha vyombo. Yaani hata nguo zako zinakushinda, dada yako ndo anakufulia.
Hivi hizi mbariga zako hizi na makalio yako yanaoshwa
chini ya kachuli. Unaenda wapi?
Hapa nyumbani kwenu kuna kunguni. Wewe huwezi kuangalia kitu au kaona kitu kwa jicho ukakaa kimya. Huu mdomo, huu mdomo, huu mdomo, kijiji kizima. Kaya zote zinakaa zinaongea ni Zuena, ni Zuena. Wewe umekuwa mtoto wa aina gani? Mama nani huyu?
Sasa hey, Mama Aisha, Tunatukana sisi kwa sababu yako wewe.
unatukuta ndani. Zuena mdogo wangu.
Sasa tulimuona
wewe. Hivi unataka mimi nije nikuleke vipi wewe?
Sasa na mdomo wako unatoka hapo unaenda kuyatangaza kule. Sasa wewe na wenyewe utaenda njia moja.
Sasa hizi jamani.
Kaka. Kakaangu bora umefika.
Zuena, bora hivyo nimekukuta. Maana huu mtaa wote unaopa jaba jaba. Eh? Nasikia kwamba wewe umekuwa mbea mbea sana.
Wewe njoo. Wewe njoo. Wewe unaingia ndani njoo. Njoo. Njoo, jonge, kaa. Pita, kaa. Pita hapa.
Kuna nini wanangu? Mbona mnaingia bila hata kupiga hodi?
Mama, uje wetu uliotuleta hapa kwako. Tulisikia mwenyekiti na ujumbe wake wako hapa kwako.
Wameshatoka.
Wamesha
ondoka.
Mama, sikiliza, sisi ni watu wazuri. Sisi ni vijana hapa kijijini ambao hatumuungi mkono mwenyekiti na mambo yake. Laiti kama tungelimkuta hapa, kitu ambacho kingefanyika hapa leo
uko na mwaga damu.
Nashukuru wanangu, kama mtanisaidia kuhusu mwenyekiti nitawashukuru sana. Yaani mwenyekiti hapa kwangu imeshakuwa ni tatizo, yani silali, sipumui wala sili ajili ya mwenyekiti. Walofanya matukio hayo ni wengine.
Mama, hebu nisikilize kwanza. Mimi ndio Kasokota. Nasifika kwa kila kijiji hapa. Mji wote huo wananijua mimi kijijini. Lakini kuanzia mwenyekiti na wajumbe, leo damu ilikuwa inamwagika hapo uani kwako. Si ndio umekuja nao hapa?
Ndio.
Kwa kweli hili
Wamekuja nao hapa na sungusungu hawa.
Wasungusungu Tuko lazima tukusaidie.
wawili eh.
Kwa nini anataka kututawala? Huyu mwenyekiti gani? Kwanza tumepata uchungu sana kusikia umeshaondoka. Yaani tuko lazi tufe naye huyo mwenyekiti. Yaani kijiji kizima kimekuwa ni kero. Na bahati sana.
Sana.
Sana, yani
sana.
Yaani imekuwa ni kero mimi hapa. Eh?
Okay. Twende.
Kesho mama, saa 12 tuko hapa.
Saa 12
Anatua na sisi tuko hapa.
Sawa.
Umenisikia mama?
Ndio.
Msimu na shaka nyie. Umesikia? Msimu na tatizo lolote.
Yaani sijui hata nifanye nini jamani.
Yaani mimi nasikia viungo vyote ni havina nguvu hata kidogo yani.
Hivi kwani mna imani wale vijana wanaweza kumweza mwenyekiti kweli? Mimi nilikuwa naona bora sisi kesho asubuhi wale vijana watakapokuja hapa tukute sisi hatupo. Tuamke asubuhi twende shamba, tukakae kule shamba.
Wanamuweza mwenyekiti kwa sababu kaka kwa amesimama hapa ameshika panga na wanaonekana na uchungu sana mwenyekiti na watampiga.
Wewe. Hivi unamfahamu mwenyekiti vizuri wewe? Eh?
Yaani siwezi nikaenda shamba, maisha shamba siyawezi.
Na kwa sababu unafahamu wewe?
Yaani huyo mwenyekiti wewe, huyo mwenyekiti yani ni mtu mmoja hatari wewe Asha wewe. Yaani mwenyekiti ni hatari hapa kijijini. Yaani mimi naona tu, yaani wanangu tukubaliane tu twendeni shambani tukakae shamba. Bora wakija wale vijana wakute kwa nyumbani hakuna mtu.
Mimi shamba siendi.
Lakini mama, hata kama tukienda shambani, hivi unafikiri mwenyekiti atatufuata shambani jamani?
Kule shamba hawezi kuja, kwanza mashamba yetu mengine hayafahamu.
Nyumba
usibomoe, uliza
hapa mshatoka hapo. Watu kama mjifungia humu ndani.
Gonga kimya kimya.
Bana watu wameshakimbia. Watu kama fungua mlango.
Fungua.
Sio tu kama mjifungia humu ndani.
Angalia vizuri.
Mbona wapo ndani?
Labda kaangalia na kule jikoni.
Watu kama wameshakimbia humu ndani.
Kaangalia na kule jikoni.
Wewe mlevi hata usio kuona mawenge humu ndani bana pisha.
Wewe mimi naona vizuri wewe. Vipi?
Wai wai bana Mbaza.
Hawapo bwana mlevi.
Kuna kuku tu.
Hawapo, itakuwa ameshatoka wao.
Watakuwa wameenda wapi?
Na hizo tukamkimbilia polini.
Lakini bwana Mbaza, Mimi tabia mwenyekiti inanikera. Kwa kukaa anatoa kafara hapa kijijini, mimi tabia inanikera na inaniuzi kabisa. Sipendelei nayo kabisa.
Wameshafanya makosa na bila katoe kafara hawa watu. Sio kwa sababu tumewakosa twende. Siku nyingine tukirudi tukiwakuta tusiache mtu.
Kweli kabisa.
Yaani bora twende na maiti. Sasa wewe unataka fanyeje? Kawaida ya kijiji hiki mtu akikosea anatolewa kafara. Sasa wewe umekosea na bila utolewe kafara.
Ni kweli kabisa.
Sawa? Wewe na wache fujo bana.
Asapiki kesi ya papai.
Yaani tabia sipendelei nayo kabisa.
Turudi siku nyingine tukiwafumania haki ya Mungu na kibisha mguu kwa mwenyekiti.
Kama sawa sawa.
Mtachinja mtu.
Hamna tatizo.
Sawa sawa. Twende. Lakini mama yangu
Umebifu hapa. Umebifu ndio, umebifu la. Tutacheza sana bwana.
Hodi hapa.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante, ni salama.
Salama.
Mpo?
Tupo
Tupo.
Hapa nyumbani.
karibuni.
Nzuri.
Nzuri.
Mpo kabisa?
Tupo karibuni. Kae, sogea ndani.
Asante.
Weka huko.
Mpo hapa, mpo nyie?
Tupo.
Haya. Nawaona mpo kabisa nyie, mpo hapa.
Hey, tupo.
Sogeza juu.
Unaona? Hawa achie bwana.
Jamani, mbona ujio wa asubuhi asubuhi na
Si kama kawaida yetu, sababu sisi ni wasanii tunaokubalika kijiji kizima. Napata kipaji cha baba yangu.
Hapo alikuwa na kipaji.
Anaimba yule. Alikuwa akicheza ngoma wewe. Hey, asikwambie mtu. Sasa ndio mimi tena nimepata.
Waonyeshe.
Niwaoneshe. Baba uko tayari niwaoneshe?
Waulize wenyewe. Mpo tayari?
Ngoja niendee dumu ili nicheze. Niendee dumu.
Mbona unataka kuingia ndani bila idhini ya wenye nyumba?
Tupate burudani.
Sasa nataka acheze muone.
Tunaonyesha burudani.
Sasa burudani ndani, burudani hapo.
Tunaleta dumu tunapiga ili tupate ngoma.
Yaani hilo linakuwa kama lingoma.
Humu ndani kwetu tuna dumu, hatuna ngoma.
Kwa mimi nimekosea kuja kuchukua dumu tucheze hapa naonyesha burudani.
Labda uimbe ila imba tu kwa mdomo ila humu ndani ndo. Hamna wala dumu.
Na uhakika hamna wewe mdumu.
Hamna.
Tunatumia mitungi.
Mama wewe Hadija, hamna madumu.
Hadija. Hamna ndoo.
Hamna dumu wala
Kwa kuwa wasanii
Ndo.
ndoo, hamna.
hatuchagui chochote. Mimi nacheza hata hivyo hivyo.
Cheza hivyo hivyo.
Chemo sikucheza. Ila umekataa mna dumu.
Dumu lipo.
Hamna.
Hamna. Kayenge yenge. Kayenge yenge. Yaani sisi tulikuwa tuchelewi. Baba yangu ana kipaji. Kayenge yenge. Kayenge yenge. Kayenge yenge. Kayenge yenge.
Zele mama ndo baline sigila gende kumulaba.
Na kila
Kayenge yenge.
Mbona nakula moyo wangu wewe? Kayenge yenge.
Na mimi nikacheza. Sasa
Burudani bila dumu wala haipendezi.
unajua ni hapo angeenda kumtongoza mgeni, wakaje wakaburudika wote. Mbona nyewe wanataka burudani?
Aha, burudani msiangalie nyewe wenyewe, mletee na mgeni angalie burudani. Ndio msimamo wangu mimi.
Mgeni anatoka wapi?
Eh?
Mgeni anatoka wapi?
Si ndani.
Yaani hayupo hapa kwetu.
Hayupo eh?
Hayupo.
Alisha ameenda shamba.
Eti.
Shamba?
Eh.
Sisi hapa kwetu hatuna mgeni.
Mashujaa.
Hakuna mgeni. Mbona mnataka kulazimisha lakini?
Hivi mnajua nyinyi mnatukosea sana sisi.
Hizo ndio maana tumwambie nimletee.
Na hatuwezi tukamkaribisha mgeni bila mwenye.
Unajua mida sipendagi mimi mchana kweupe kabisa saa 7 mchana mnatuwekea ufyajio hapa, mnakuwa mna maana gani? Sisi hapa tuna mwiko. Mimi siwezi kuona kabisa na kumleta ufyajio kwa lazima niupeleke undani, ukae undani. Unanicheka tena ndugu yangu.
Yaani wewe unataka kunifurahisha jamani.
Sio kukufurahisha.
Mimi hata sielewi mara.
Na?
Sasa kwani ngoja.
Sasa ni mwiko kwangu. Kwani kama ni mwiko?
Ye kakuulizia nini? Kwani wewe ufajio ni wa ndoa?
Ndio saa 8 mchana hapa. Peleka ndani huko.
Ndio hapo. Na ni ndani huko. Mara mlango.
Joto tamuua humo joto. Joto tamuua humo.
Achungulia dirishani.
Eh?
Achungulia hapa.
Twende tukakae.
Mruhusu basi tangalizia hapa hapa.
Lakini Hadija,
Si mlengwa.
kwa hiyo nyinyi mnafikiria kwamba sisi tumekuja hapa tumekuja kwa nia kumzuru mgeni ama kwa shari?
Kwa shari eti.
Hapana. Sisi tuna nia njema tu ndio tumekuja hapa. Kama mgeni yupo ndani, ni vizuri kumsalimia, kwani basi tumekuja kumsalimia mgeni.
Hakuna mgeni jamani, mbona mtaki kutuelewa?
Umeona bana?
Hapa kwetu sisi hatuna mgeni.
Hadija. Njoo nikunywe.
Haya bana.
Mimi niache.
Njoo nipe maji ya
Unampeleka wapi? Unampeleka wapi?
Maji ya kunywa sasa mpaka tuanze kuambiana. Si ukae kama unataka maji ya kunywa mimi nikuletee.
Na nyie kwa utani wenu nyie.
Sasa huku. Wewe naye bana, wewe njoo njoo.
No, hivyo sasa.
Yaani sisi huko hatuendi. Yaani wewe unataka kuongea na mimi, twende tukakae pale pembeni tuongee, ila humo ndani sisi hatuendi.
Nendeni hapo hapo.
Au tuingie huko.
Mnaenda kuongelea huko.
Au tuingie huko.
Yaani unajua hapa kona sasa hivi ni pazuri. Hapa. Hapa ni pazuri hapa. Tena na wewe huo unachangamka, unajua wewe umekaa kaa tu, sijui ulizaliwa kabichi. Umekalia misita tu hapo. Wewe tujui hata ukoje.
Nishasema hivi hapa kwetu sisi hatuna mgeni. Na kama ndio kichwa leteni, naombeni muondoke hapa kwetu sisi hatuna mgeni.
Kwani ni mgeni ni mwenyeji, sema tu amekuja tena.
Hayupo hapa, hamna mtu.
Mgeni ni mwenyeji, sema hayupo tu.
Yumo
Sasa amekaa huko ndani peke yake.
Jamani. Twende. Haina shida.
Mgeni tupo nje.
Kwa heri bana. Kila mtu mtamuona joto.
Mtamuona joto.
Lakini kwa nini msimweke nje? Au baadaye ndo mtatoka naye?
Nendeni.
Kwa herini bana.
Haya, bye.
Bye.
Baadaye ndo mtatoka naye.
Haya. Kwa hiyo twende. Twende.
Mgeni tunatoka.
Kabichi bye.
Ndio baba toka tusiingie ndani.
Bye.
Mgeni tunaenda.
Ah, kwa elimu.
Haya.
Yaani na kitu. Nina uhakika kabisa kama Debora.
Debora yumo ndani.
Yupo. Maana anashindwa kuelewa. Kwa nini mbona alikuwa anakataa?
Mimi si nimepeka ufyajio. Nimeona kama unajua jicho, nimeona kama lens. Kwa nikashindwa kutofautisha mboni na vile vinyangala vyeupe. Nikamwambia ili ni jicho na mtu anatuchungulia tunachokifanya.
Sasa mbinu zote tumezozitumia tujue tutafanikiwa.
Yaani kila kitu kadogo anakataa. Kila kitu kadogo anakataa.
Debora yumo ndani.
Zuena atakuwa anaongea ukweli. Sasa hapa na macha kufanya vitu ndio tuone
Hizi taarifa hamna anayezisambaza zaidi ya Zuena.
Na ni kweli.
Zuena amekuwa na kimdomo mdomo hapa kijijini na leo muona hapa nyumbani ni Zuena. Yaani mimi nakwambia hivi mdogo wangu, mimi mguu wangu mpaka kwa kina Zuena.
Nisikilize dada. Lakini nilikwambia yule rafiki yako ana siri ya mdomo mdomo.
Sasa uniambia kwamba rafiki yako si rafiki yetu sote. Mimi kikubwa namfuata Zuena, naenda kumkomesha apunguze uongo. Baki unatenga miogo jikoni, mimi naenda sasa hivi nikamkomesha amezidi uongo Zuena.
Sawa, ila usichelewi.
Karibu tukae. Zuena, mbona ni mwongo sana? Wanakijiji tena kana kuzungumzia wewe. Anataka uniambie kilichokusababisha umkute Debora nyumbani na kuambia wanakijiji wote kwamba umemkuta Debora nyumbani. Nani alikutuma? Nani alikutuma? Nataka uniambie.
Umekuja kuniuliza, umekuja kunisuka?
Nimekuja kukuuliza.
Hivi Debora haipo kwenu?
Sasa kama Debora yuko nyumbani inakuhusu nini?
Inanihusu na maana nakwambia na kijiji. Uongo ni wewe, uongo ni wewe.
Inakuhusu
mimi mwanakijiji kama mwanakijiji.
Kwa nini Debora kufikia kwenu?
Sikiza ngombe.
Si mwanakijiji
Debora yuko kwenu? La, sababu taarifa yako umeachibua. Natoka hapa kwa mwenyekiti naenda kumuuliza taarifa zote. Kesho asubuhi na mapema nakuja kwenu. Wewe na familia yako mtatolewa kafara.
Ndio mimi. Wewe ni rafiki yangu. Kwani unakuwa na tabia mbaya?
Tabia mbaya zipi?
Unakuwa na tabia mbaya.
Ni uongo, haipo kwenu.
Ndio Nini nakuhusu nini?
haipo kwenu.
Uko ni rafiki yangu Zuena. Unakuwa muongo Zuena. Sawa, mimi naondoka.
Acheche. Mimi ndo Zuena kama ulikuwa hujui, mwingine ni photocopy. Na upende usipende lazima tuje kesho asubuhi na mwenyekiti. Sasa kama Zuena. Zuena kila saa hichi kijiji imeshaanza kama sana. Zuena Zuena. Hata haya. Zuena Zuena Zuena. Mbona msaka kama katika hichi kijiji? Kwenda huko. Kuja pamisha bisa ameshipa.
Wewe yuka. Toka.
Toka.
Simama, simama, simama.
Utajua mbele kwa mbele. Simama. Twende, simama. Inuka. Simama. Inuka. Sasa.
Mama, hivi una taarifa kijijini kwetu?
Taarifa?
Hauna taarifa yoyote?
Sina taarifa yoyote.
Mwenyekiti ameagiza sungusungu wa kijiji wameenda kwako, wamembeba mwanao aliyekuwa amebaki nyumbani.
Mwanangu?
Ndiyo, alikuwa amebaki nyumbani.
Kwa kosa gani?
Anadai kwamba mwanao ndio anajua kina Debora alipo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yupo kwa mwenyekiti.
Yaani huyu mwenyekiti huyu anachonitafuta mimi na familia yangu hata sikifahamu ni kitu gani. Yaani siku nika kwa mwenyekiti, yaani hiyo siku sijui itakuwaje.
Hiyo inabidi uende ukajua kinachoendelea ni kitu gani.
Sawa dada.
Hakuna amani kabisa.
Sasa mimi naenda. Yaani nikifika kwa mwenyekiti leo ama zake ama zangu.
Haya mama, mimi
haya kwa hivi.
Wanakijiji wenzangu. Naam. Nashukuru kwa kuitika wito huu. Najua leo ni siku ya kutoa kafara kama mila na desturi ya kijiji hichi kinavyozungumza. Kwa yote yule anayeficha mgeni ndani ya kijiji, lazima tumtoe kafara. Hakuna vinginevyo. Sungusungu.
Naam.
Sungusungu.
Ndio.
Naam, teni huyu.
Twende.
Na mwingine tena atakuwa kama hawa, lazima aendelee kutolewa kafara. Utaratibu wa kumpinga mwenyekiti unatoka wapi? Mimi ndio mwenyekiti wa hichi kijiji. Na mimi ndio na mamlaka ndani ya hichi kijiji. Na huyo anayebisha atakuwa ni miongoni mwa kutolewa kafara.
Nashangaa. Na wala sio sheria kijiji chetu.
Kwa nini mnakataa? Wacheni.
Shika mguu.
Msogeza hapa, msogeza hapa. Naomba muache hapo. Bwana mtu huyu
tumemuona.
Nataka huyu mtu awe fundisho kwa wengine wale watakuwa wanaficha watu bila kijiji kujua.
Mwenyekiti, mimi nina hoja.
Twende.
Tunaomba tupe haki sawa. Je, hii ingekuwa ni kwa ndugu yako wewe?
Hivi mamlaka mmetoa wapi mwenyekiti kuongea mnaongea? Na huyu ndo anakuwa mfano ndio wa kijiji hichi. Ndio. Kamateni huyu na tunampeleka katika mlima wa kafara.
Huyo. Kamata masikio huyo.
Huyo
Peleka kwa mbele. Peleka huyo.
Nimechoka. Yaani tumbili, nyani, sokwe. Kiukweli mimi nimechoka.
Wewe ni ubishi kwa sababu mbona siku za zetu watu waleta ubishi kama huu? Ukawa unajua kabisa ili shamba ndio linatupa heshima sisi hapa kijijini na ni uchumi wetu sisi kama vijana hapa. Mbona hata ubishi huo?
Ah, kwa kweli mimi nimechoka. Kama mtaenda kulinda nyie mazao, nendeni nyie mkalinde. Mimi nije kufa polini.
Sasa hata huo ni ubishi. Kwa sababu kwenye zamu zetu sisi watu tulete ubishi kama huo.
Sina mwenyewe basi.
Ni hivi na mimi kwa nizamu yangu na mimi sitoenda.
Ah, wewe. So nyani tu. Sokwe. Yaani akikupiga kibao baba unakufa kweli?
Soko anakupiga kibao bila sababu kwa sababu ni ubishi wa kukataa kwenda kulinda. Soko anakupiga kibao bila ubishi.
Ndio utajijua sasa mwenyewe.
Au wewe ndio unataka kuleta ubishi? Uliangalia hilo?
Na kuna Dija wale pale wanakuja. Na mdogo wake. Kwa hiyo samahani, njoni.
Habari zenu?
Salama.
Sisi tulisikia kuwa Debora mmemhifadhi nyinyi, yupo nyumbani kwenu. Hivi hii taarifa ni kweli?
Hapana, Debora hayupo kwetu.
Mimi nadhani mtachoka tulikuwa mbeba maji. Mngetua sababu sisi tunataka amani kwenu na amani kwetu. Ni heri.
Sasa iko hivi.
Unajua mnatambua kabisa matatizo yanatokea katika hichi kijiji kuhusu Kwa nini mwokozi kuhusu jambo hili?
Aka wala Debora hayupo
kwetu.
Hadija, msiongee hivyo. Sisi wenyewe tuko pamoja na nyie. Tambueni hiki kijiji. Angalieni msije kutolewa kafara. Sasa nyie tuambieni kabisa. Debora yupo kwenu?
Kiukweli sisi tunataka kumsaidia Debora na nyinyi pia. Hakuna siofahamu katili kuhusu mwenyekiti wetu hapa katika hichi kijiji. Alafu isitoshe, huyu Debora kama mhifadhi nyie, ni hatari kwenu kwake pia. Kumbukeni Debora ni rafiki yenu. Sisi lengo letu ni kumtorosha, kumpeleka mbali. Maana sisi hivi vitendo vya mwenyekiti wetu hapa kupapa mauaji, kupigaji wa kafara, sisi hatupendezi navyo kabisa.
Wala Debora hayupo kwetu. Nani kawaambia kwamba Debora yupo kwetu?
Tuambieni. Kwanza vile vile tunataka amani kwenu na amani kwetu. Mimi mwenyewe simpendi mwenyekiti hapo mnavyoniona. Simpendi.
Na nasikia tetesi tayari ashazipata mwenyekiti kwamba Debora tayari kwa sheria katika kijiji. Kwa akijua hili nyinyi mpo matatizoni na yeye mwenyewe pia. Unaona? Cha msingi tuambie ni kama Debora yupo kwenu tujue. Sisi tuna nia kumsaidia kabisa. Sisi vijana wengi kabisa.
Debora yuko kwenu?
Sana. Yaani Debora sisi nyumbani hayupo.
Hebu nisikilize. Nyie tuambieni, sababu tunataka amani kwenu. Angalieni msije kutolewa kafara na mwenyekiti. Ni mbaya sana. Sio nyie tumpendi.
Kwa sisi kuonyesha Debora hayupo haiwezekani. Sasa nyinyi mnatakaje?
Yaani sisi malengo yetu ni kumtorosha Debora. Nyinyi mkiendelea kumhifadhi jamani. Kama kuna tatizo kubwa hapa.
Ni sisi mwenyekiti hatumpendi. Nyie tuambieni Debora mnachanganya.
Yaani shida yetu sisi ni kumtorosha kwenda kijiji cha nne.
Nataka tuwasaidie.
Sawa. Lakini inatakiwa tumtoroshe na sio sasa hivi mchana, wana kijiji bado wapo. Inatakiwa tumtoroshe na kijiji akiwa ameshalala, hasa usiku wa saa 8. Sasa hivi hatuwezi kumtoa Debora.
Aha, na ni vizuri zaidi usiku wa saa 8.
Mwingine kwa muhimu takiwa tuwe makini kwa sababu hili ni tatizo kubwa kwa Debora na kwetu sisi. Lakini msimwambie mtu.
Hatuwezi kumwambia mtu.
Sio na kazi.
Basi tutakuja. Sawa.
Nashukuru. Tena sasa.
Sisi tunaenda.
Kwa elimu. Sasa kasikuta hivi. Nisikilizeni. Yaani mnatambua kabisa mimi ni mtu huwa nalalaga usingizi wa fofofo. Kwa hili hapa mje mniamshe.
Kiukweli Zito sitakuamsha.
Mbona
kwanza mimi silalagi. Kweli. Kweli hapa siwezi kulikalia chini. Sawa,
sasa.
Tayari sungusungu wa kijiji chote pamoja na mwenyekiti wao tayari wameshafahamu kuwa huko humu ndani. Debora, ni bora tukupeleke kwenu. Wakija kuvamia hapa, si unaona tayari ni shida kwetu Debora. Na kama unavyojua sisi tumekuweka humu ndani, wazazi wetu hawajui. Debora, ni bora tukupeleke kwenu Debora.
Hapana, kule nyumbani natafutwa.
Kwa nini tu tukupeleke nyumbani?
Hapana, si unajua hata kule nyumbani natafutwa. Sasa nitarudije kule?
Dada, mimi na wazo. Kwa nini tusimtoroshe tukampeleka msituni? Msituni? Ndio. Debora, uko tayari sisi tukakuficha msituni?
Hapana, naomba tumfiche humu ndani, mjifiche humu ndani.
Debora, naomba uwe mwelewa. Haya ni matatizo kwetu sisi pamoja na wewe. Hii ni hatari Debora, naomba ukubali.
Naomba jamani nisaidie. Mimi nataka kujificha humu ndani. Nafikiri mimi nitafanyaje?
Debora, ni vyema sisi tukupeleke kwenu Debora. Au basi tukupeleke huko msituni.
Naomba labda kujificha humu ndani.
Matatizo tayari unatutafutia sisi. Kuja kuvamia hapa inakuwaje? Ni bora tu tukupeleke tukakuficha huko msituni. Sawa. Subiri sasa, kwa kuwa mkubali Kukuficha msituni. Sijui basi mimi nitoke nje niangalie kwamba wanakijiji bado wanapita pita ili ujue jinsi gani ya kukutorosha. Umesikia?
Dada nini? Nini dada?
Wanakijiji wengi
Wanakuja. Mungu wangu baba.
Basi ndio
Mlifikiri kijiji hichi hakitawakamata? Sungusungu wangu pamoja na wajumbe wenzangu wamefanya kazi kubwa kuwakamata. Nyinyi ndio mnasumbua kijiji na mkajifanya kujificha, mkafikiri hatutafika huku. Hawa lazima watolewe kafara. Hakuna kumsikiliza mtu mwingine.
Ndio. Tumsikilize
Na lazima mtolewe kafara. Yote yule pale atakayemficha mhalifu au mtu yoyote anayekuja katika kijiji bila mwenyekiti kufahamu, lazima atolewe kafara. Debora pamoja na Hadija wanatolewa kafara. Tunakwenda kwenye mlima wa kutoa kafara.
Ndugu mwenyekiti, mimi naombi.
Ndio.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Mimi nilikuwa naomba kwamba Debora aachiliwe kwa sababu ndugu yake ameshatolewa kafara. Basi apate msamaha. Kumuhitaji ndugu yake shanyongwa leo na yeye akatolewa tena kafara. Mwenyewe ana huruma mwenyekiti na pia ni mzazi.
Sasa huruma ndo nini wewe unazungumza nini?
Mwenyekiti.
Pamoja na wenzake.
Mama, nidhamu kama nafasi yake mama. Mama, nidhamu. Huyu mheshimiwa. Mama, mheshimiwa. Nidhamu
Mama,
Mwenyekiti.
Niacheni, huo ni unyonge mwenyekiti unanifanyia mimi. Ni kitu ambacho hakiwezekani mwenyekiti. Anamficha Debora ni Hadija na ndugu yake. Leo unachukua jukumu la kumchukua mtoto wangu kwa Haiwezekani kabisa.
Mama.
Mwenyekiti, acha kuwa
Mama, nidhamu
mwanamke peke yake.
Mama, nidhamu iko katika nafasi yake.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Uhalifu waacha kuna mchukua mtoto wangu mimi. Na mpaka dakika hii mwanangu simuoni. Tena mtoto wangu Alikuwa anatuna zetu kabisa.
Mama. Mama. Mama,
Lakini kwa masharti ya kijiji hichi.
Nidhamu mama. Huyu ni mheshimiwa. Huyu ni mheshimiwa. Na sisi ni wajumbe.
Hakuna hicho kitu.
Kwa yote yule atakayeolewa katika kijiji kingine, lazima mila na desturi ziko pale pale, tutamtoa kafara.
Mama, nidhamu mama, nidhamu mama, nidhamu mama, nidhamu mama, nidhamu.
Nasema hivi kama ni heshima kwa sababu mwenyekiti mimi ananionea sana. Siwezi kuwataka radhi.
Mwenyekiti, toeni kafara.
Naomba tusikilizane wananchi.
Ndio. Sasa si mmekosea.
Debora na wenzake wameachiwa huru. Ila adhabu iko pale pale aliyotoa mjumbe wangu. Atashenya kuni za kijiji kama adhabu ya wanakijiji. Mnasemaje wanakijiji?
Ndio.